Naam, ni takribani miaka 23 imepita hivi sasa. Mwaka 1999 Oktoba tarehe ya 14, baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliiaga dunia, mwasisi wa taifa hili la Tanzania, mwanamapinduzi na mpigania uhuru wa Tanzania hili. Zikiwa zimesalia siku mbili taifa kuwa na kumbukizi, Oktoba 14 tutakuwa na kumbukizi ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mara tu baada ya kupisha kwa jambo hilo la kitaifa, tuna mambo mengi ya kitaifa yanayokwenda kutokea tarehe 16 ya mwezi huu huu wa 10, timu tatu wawakilishi wakiwa wanashuka viwanjani kukabiliana na wapinzani wao. Ni michuano ya kimataifa, wiki ya kimataifa bado inaendelea. Simba tunatambua anamkaribisha De Agosto katika dimba la nyumbani Benjamin Mkapa, lakini vivyo hivyo Young Sports Club anakaribishwa katika dimba la ugenini dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani. Lakini Chamazi pia kutakuwa kuna shughuli, wana Azam wa Lambalamba Complex pale watakuwa na jambo lao dhidi ya Al Kadal ya nchini Libya. Wachambuzi huwa wana mchango mkubwa sana katika soka letu la Bongo, hasa kurekebisha makosa yanayotokea, lakini pia kuboresha pale ambapo timu zinapokuwa zinafanya vizuri kwa maoni yao, mitazamo yao, lakini pale ambapo makocha huamua kuchukua kile ambacho wanaona ni sahihi na kukifanyia kazi. Tumemtembelea moja ya mchambuzi mahiri na wanaofanya vizuri katika soka letu hili la Tanzania anayehudumu katika kituo cha Azam TV. Ni DOMINICK SALAMBA. Leo tuko naye hapa. Kiongozi, habari yako?
Safi za kwako?
Salama, uko vizuri?
Anamshukuru Mungu.
Kazi za kujenga taifa zinakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, mambo yanakwenda kama ulivyotukuta.
Naam.
Tunaendelea kufanya ujenzi wa taifa na unataka kuzungumza. Tupo kwenye wiki ya maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya kufariki kwa mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri, mambo yamekuwa mazuri, tunashukuru.
Naam. Wachambuzi kama tunavyojua huwa mna jambo kubwa sana na sisi tunaliheshimu kwa sababu mmekuwa mkifanya tiba hasa katika soka letu hili. Michuano hii ya kimataifa tukianza kwa ujumla, unaiona taswira ipi katika vilabu vyetu hivi vitatu ambavyo vinaiwakilisha taifa kwa ujumla?
Kwanza kimsingi naweza kusema kwamba ni hatua nzuri kuwa na wawakilishi wanne, maana umesema watatu, lakini bado kuna Kipanga ya Zanzibar yupo ana mechi.
Kipanga FC
Alikuwa ameanzia kwenye mechi ya nyumbani akapata sare na kwenda ugenini kwa Tunisia. Kwa hiyo tuna wawakilishi wanne ambao tulikuwa tunao sita baada ya Geita kuweza kutoka na timu nyingine kwa nafikiri ilikuwa ni KMZ ndio kuweza kutoka, tubakiwa na wawakilishi wanne, kitu ambacho ni cha kujivunia kuweza kuona katika michuano mikubwa barani Afrika tunakuwa na nafasi ya kutoa timu nyingi.
wanne.
Kwa hiyo upande wa Tanzania bado tumetoa timu nne, si kila ligi ambayo inapata hiyo nafasi, isipokuwa ni zile ligi 11 bora zile ndio zinakuwa zinatoa wawakilishi wanne, kwa maana wawakilishi wawili kwenye michuano ya klabu bingwa na wawakilishi wawili kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ni nafasi ambazo haziji tu, lazima kuwe kuna kazi imefanyika, lakini pia kuna swala zima la kuweza ku maintain hizo point ili kuhakikisha kwamba msimu hadi msimu mnakuwa mnapata wawakilishi wa kutosha kwa michuano ya kimataifa. Mpaka tunavyozungumza ni kama vile tupo asilimia 40 ya 100 ya kuweza kufanikiwa, kwa sababu ukiangalia matokeo ambayo alikuwa amepata Kipanga, matokeo ambayo alikuwa amepata Azam na matokeo ambayo alikuwa amepata Yanga, si matokeo ambayo yanaweza kupatia wakao asilimia 100 kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata, isipokuwa lazima kuna kazi ya ziada ambayo inatakiwa ifanyike, na mbaya zaidi kwa upande kama klabu ya Yanga, maana ni kazi ambayo anatakiwa kwenda wakaifanye kwenye uwanja wa ugenini. Kwa upande wa Azam yuko nyumbani, lakini ana mzigo mkubwa wa magoli matatu kuja kupindua meza na kuweza kupata nafasi. Kwa upande wa Kipanga alipata sare ya bila kufungana na abidi aende ugenini kwenda kucheza na kutafuta matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni mtihani ambao ni mkubwa, isipokuwa kwa upande wa Simba wao walianzia away na bado wakafanikiwa kufanya vizuri na kuweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo ukiangalia ni kama Simba ana asilimia 75 za kuweza kuingia hatua ya makundi, huku Yanga, Azam na Kipanga ni kama vile wana asilimia 25 za kuweza kubadilisha kile ambacho wamekipata katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo si kazi ndogo, ni kazi kubwa, lakini ni mpira wa miguu, una maajabu yake, una mshangao wake, kwa yote linawezekana. Cha msingi ni kuweza kujipanga ili kuweza kufanikisha kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitaraji.
Hizi ratiba za timu jinsi ambavyo zimebadilika tofauti na matarajio tulikuwa tumezoea awali kwamba timu itaondoka nchini siku kadhaa kabla ya michuano, itakwenda kule, itaweka kambi ya siku kadhaa kabla ya mchezo. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, tumeona kwa Simba, lakini Yanga pia the same same thing wanachokifanya. Unadhani inaweza ikawa ina afya kwa maandalizi ya mchezo Kwa nao mkononi.
Swala la kuwahi kwenye kituo cha mechi au kuchelewa linaangalia na fakta nyingi. Kwanza ni fakta ya mazingira, hali ya hewa. Lazima uangalie umetoka kwenye eneo gani, kwa maana eneo la kijiografia unakwenda kwenye eneo gani. So ukiangalia hali ya Sudani kwa wakati huu na hali ya Tanzania, ule uwiano wa joto ni kama vile unafanana, lakini unafanana kwa kipindi hiki. Lakini pia ukiangalia Simba alielekea Angola ambako hali yake haina tofauti mkubwa sana na hali ya Tanzania. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kibaya kuweza kwenda siku moja mbili kabla ya mchezo na ukaweza kushiriki. Jambo la pili ni swala zima ni factor ya kiuchumi, unaweza kuzungumzia kwamba je, kutoke uende kule ukae siku 4 siku 5, utaingia gharama kubwa za kuweza kutafuta hoteli, malazi na vitu vingine, kitu ambacho ulikuwa unaweza ukatafuta ndege ya kukodi ukaenda ukacheza na ukaweza kurudi. Ukaangalia usafiri wa ndege umekuwa ni usafiri ambao ni rafiki, ambao hutumii masaa mengi, lakini pia unaposhukia ndio eneo ambalo unakwenda kuchezea mchezo. Haitataka tena ushuke sehemu moja utumie tena kilomita nyingine uweze kwenda. Kwa hiyo hizo factor ambazo zinakuwa zinaangaliwa, na kwa sababu uzuri timu zetu sasa hizi leo zimeendelea, zina watu ambao wanafanya hizi itifaki na hizi logistics kabla timu haijaweza kwenda kwenye eneo husika, wanatumwa watu wanakwenda wanaangalia mazingira, hali ya hewa, miundombinu yake, wanaangalia, baadaye wanakuja kuona hapa hata tukifika siku moja kabla mchezo bado tunaweza kupambana. Kwa binafsi nafikiri ni maendeleo ambayo tumeweza kuyapata kwa kuwa na watu ambao wanaweza kutupatia information za awali kabla hatujakwenda. Kwa hiyo tunakuwa tunakwenda mahali ambako wanakuwa wanafahamu kabisa kwamba kipi kipo, kipi hakipo na kitu kufanyika ikuweza kufanikiwa. Kwa binafsi nafikiri ni tayari kwa upande wa Simba waliangalia wakajua nini ambacho kufanyia na wameweza kuona kwa shahidi baada ya kufika siku moja kabla mchezo wamecheza wamepata matokeo. The same na Yanga nao wametuma kule watu wameangalia mazingira, wanajua kwamba wakienda siku moja kabla mchezo itakuwa ni nzuri. Lakini pia kwa upande mwingine inakwenda kupunguza mazingira ya fitina. Unafahamu soka la Afrika ni soka ambalo limekuwa lina fitina nyingi nje za kiwanja. Kwa hiyo kama utapata muda mrefu wa kwenda kukaa kwenye nchi ya ugeni, maana yake kuna mazingira mengi unaweza kukutana nayo ambayo yakakufanya yaweze kukutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo ni bora ukaenda siku moja kabla, kwa maana kupunguza mazingira ya ghasia ambayo yanaweza yakawasha wachezaji wako wakawa nje ya mchezo na kuweza kuadhibiwa katika mechi husika.
Kibarua ambacho anacho Young Sports Club dhidi ya Al Hilal, Ibenge ni kama ana asilimia 75, mwanzo umesema 25 umempa Yanga, kwa 75 zipo kwa Ibenge za kumaliza huu mchezo, lakini Yanga wanatakiwa kupindua meza ili wapate matokeo ambayo yatawavusha kutoka hatua hii waende hatua ya makundi. Kipi cha ziada ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, kwa sababu hapa kinachoangaliwa ni namna ya kufuzu kwenda hatua nyingine?
Kimsingi kama ulivyozungumza, ni mechi ambayo Yanga wana wakati mgumu, kwa sababu kama ulipata fursa katika uwanja wako wa nyumbani kuweza kuitumia na bado hawakuweza kuitumia. Na ukiangalia kwa maana ya uwiano wa kiuchezaji, wana timu nzuri, wana timu nzuri ambayo imekaa kwa muda mrefu, wana benchi la ufundi zuri, isipokuwa ni makosa ya kukosa umakini kwenye maeneo yote mawili, kwenye eneo la ulinzi ambao wakaja wakaadhibiwa goli la kusawazisha, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza, pengine kama ungeweza kuzitumia hata 70% za nafasi, hapa sisi tulikuwa tunaongea lugha nyingine, pengine wanakwenda wakiwa na mtaji magoli matatu magoli manne, lakini kukosekana kwa utulivu, kukosekana na umakini wa kuweza kutumia nafasi kunafanya leo hii tuweze kushusha asilimia kutoka kwenye asilimia 75 za kufuzu mpaka 25. Kwa hiyo nafikiri kubwa tu benchi atakuwa ameona mazingira mchezo uliopita, pressure ya mchezo ambao ilikuwa imekuwa, lakini pia umeweza kuona ubora ambao wanao Al Hilal ya Sudani, na hasa ukizingatia mbinu za mwalimu wao. Na uzuri ni mechi ambayo iliweza kuwapa tafsiri zote mbili. Tafsiri ya kwanza waliweza kuiona Al Hilal ikiwa inazuia. Kipindi cha kwanza waliingia kuja kudefend. Kwa hiyo unaweza ukaona ambapo walikuwa wanacheza. Kipindi cha pili baada ya kuwa wameruhusu goli wakaamua kuja kuataki. Kwa hiyo mwalimu alibadilisha approach, akaingiza watu ambao wanakwenda kuspeed up mashambulizi ya timu, na tukaona wakafanikiwa kuweza kurudisha bao na kucheza mchezo wa kushambulia na kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo tayari Yanga wapo kwa nafasi ambayo wameweza kuona namna gani Al Hilal wanaweza kushambulia, namna gani wanaweza kushambulia. Lakini kwa upande wa Yanga quality ambazo wanazo kwenye safu ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji, kama wataamua kujipanga vizuri, wakaamua kujitoa kwa 100% na kuweza kutumia nafasi, nina imani wana uwezo kutengeneza nafasi, lakini pia wanaweza kupata matokeo katika mechi ya ugenini na kwenda kupindua zile 75 na kuchukua 25 na kuanza kufuzu katika makundi. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa si kushinda mchezo tu, kinachoangaliwa ni kutafuta mazingira ya kwenye aggregate upate matokeo ambayo yatakufanya mwisho wa siku uweze kufuzu kwenye makundi.
Kukosekana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya ulinzi na kumchezesha Yannick Bangala, lakini vivyo hivyo kumwanzisha Bernard Morrison kipindi cha kwanza, pengine inaweza ikawa inachangia Yanga kutokupata kile walichokuwa na kistahili.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema ni hapana, kwa sababu ukiangalia Morrison alikuwa ameanza, lakini unaweza ukaangalia aitengeneza nafasi ngapi kipindi cha kwanza ambacho alikuwa ameanza. Kwa hiyo kama wangeweza kuwa na mpango mzuri na kuweza kuwa na umakini, pengine dakika 5 za mwanzo tu zingetosha kuweza kupatia matokeo na Morrison kuweza kutoka nje kuingia mtu mwingine. Kwa upande wa Mwamnyeto uwezo ukazungumzia kwamba kukosekana kwake ndio kulichangia, kwa sababu ukiangalia hata mazingira ya goli ambayo alikuwa ameconcede ni makosa ya mlinzi binafsi. Job kosa kwanza utulivu, na ni kitu cha kawaida kwa mechi kama ile ambayo inakuwa na pressure kubwa kuweza kutokea makosa, si mara moja si mara mbili, yanatokea kwenye mpira wa miguu, na ndio maana matokeo yanakuwa yanapatikana. Kwa hiyo naamini tu ni matokeo ya mchezo kwa umetokea, makosa matokeo, na mwalimu alipanga kikosi akiangalia na approach ya mchezo husika, lakini pia aliangalia na opponent wake na mazingira ya nyumbani. Alitaka awe na kikosi ambacho kitamfanya atengeneze uwiano mzuri baina ya kuzuia na kushambulia. Na ukimwangalia Job ni mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi, ana kasi, ni mzuri kwenda kufanya recovery kwenye maeneo, na ni mechi ambayo ilikuwa muda mwingi Yanga walikuwa wako open, walikuwa wanaruhusu kushambuliwa na wao kushambulia. Kwa hiyo alikuwa anataka aweke walinzi ambao wataweza kumsupport anapokuwa na mpira, lakini pia akiwa na mpira aweze kufasiri mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri game plan ilikuwa sahihi kwa mazingira husika, lakini matokeo hayakuweza kupatikana. Kwenye mechi ya pili anakwenda kuingia akijua kwamba ni mechi ambayo inatakiwa kwanza wasiruhusu bao, lakini wao wapate bao. Kwa hiyo lazima atengeneze uwiano ulio sahihi baina ya kuzuia na kushambulia pia. Kwa hiyo nafikiri sehemu kubwa atakwenda kuimarisha kwenye sehemu ya ulinzi, na hasa akaenda kutumia mbinu ya counter attack, kwa sababu wale watakuwa kwa nyumbani watakuwa wana pesi kubwa, watakuwa na kasi kubwa, wana mashabiki wengi. Kwa hiyo watakuja kushambulia muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo kazi yake ni kusubiri baada ya kushambuliwa aweze kureact. Kwa hiyo lazima uwe na wing ambao watakuwa na kasi, watu ambao ni wepesi, lakini lazima uwe na safu ya ulinzi ambayo itakuwa iko solid, ambayo haitaruhusu mianya kuweza kupatikana na kuweza kuadhibiwa.